Licha ya kuonekana mapokezi yake ni kawaida sana, lakini bado wimbo huu umeendelea kuwa unasikika sana masikioni mwa watu, lakini umekuwa ukiweka rekodi katika platform tofauti tofauti. Hapa nazungumzia wimbo mpya wa Harmonize, wimbo unaitwa Ex, special kwa ma ex wote ambao wameimbiwa, basi naamini moja kwa moja wimbo huu unawahusu. By the way, lakini umekuwa na comment nyingi sana huu wimbo kwamba Harmonize ameudrop huu wimbo, ni kama vile ameamua kuutoa, lakini hakustahili kutoa kwa sababu ni kama vile Harmonize hajautendea haki, yani kwamba ni wimbo ambao ni wa kawaida sana. Watu wamekuwa wakitoa comment, lakini bado umekuwa ukisikika sana katika masikioni mwa watu, lakini umekuwa ukifanya vizuri katika platform tofauti tofauti ambazo Harmonize anapatikana huko. So mimi nakuwa kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama huja subscribe katika YouTube channel yetu, basi utakuwa una miss vitu vingi sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumekuandalia vizuri kabisa huu mwaka wa 2025. Moja kati ya kitu ambacho tumekuandalia basi ni kukupa ma updates makali kama hii hapa, ambapo mtu mzima Harmonize bado amekuwa anazua gumzo mitandaoni mara baada ya ngoma yake ya Ex kuonekana ni ya kawaida sana, lakini wimbo huu umekuwa na numbers nyingi sana katika platform, na ninavyokuambia katika YouTube Tanzania Daily Chart, huu wimbo wa Ex wake Harmonize ambao amewimba kwa ajili ya ma ex wote wa kwake na wa ma ex wengine na watu wengine, kwa sababu Harmonize ni msanii, ni kioo cha jamii. Amekuwa akijimbia mwenyewe, lakini pia amekuwa akilenga baadhi ya watu katika jamii, ambapo Harmonize akaamua kuwa bless na Ex. Moja kati ya wimbo ambao kama nilivyosema awali, mapokezi yake ni ya kawaida, lakini ni kama umefikisha ujumbe kwa ma ex wote, ndo maana unaonekana ni wimbo wa kawaida sana. So katika YouTube Tanzania Daily Chart, wimbo wa Harmonize Ex ni miongoni mwa wimbo ambao umekuwa na streams nyingi sana, ninavyokuambia ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa na streams nyingi sana, na unashika track na nafasi ya kwanza na play yake ni nafasi ya kwanza, huku Diamond nafasi ya pili Nitafanyeje. Kwa hiyo hata ukienda katika upande wa YouTube ukisearch YouTube Tanzania Daily Charts itakuletea foreign streams in the past and 2 day past. Yes. Okay, sasa mimi nakuletea A list ya Tanzania, I mean YouTube Tanzania Daily Chart, ambapo nafasi ya kwanza imekwenda kwa Harmonize Ex, and then nafasi ya pili imekwenda kwa Diamond, mtu mzima Diamond Platnumz, Nitafanyaje, moja kati ya kigongo kikali kabisa cha Singeli, ambapo Diamond mtu mzima ametubrace. And then nafasi ya tatu Joel Lwaga Olodumare, moja kati ya ngoma ambayo kiukweli ni hatari sana. And then nafasi ya nne Darassa Breakdown akimpa shavu mtu mzima King Kiba Ali Saleh Kiba ambaye sasa hivi anajiita Masai. Pindi pale ambapo Simba anakatiza basi watu wanamuita yeye Masai. Alright, nafasi ya tano ni Marioo Nairobi featuring Bien, moja kati ya ngoma kali kabisa ambayo unaweza kuipata ama unaipata katika albamu yake ya The Godson, miongoni mwa albamu ambayo mpaka sasa hivi nakwambia imeweza kukaa nafasi ya kwanza pale I mean, upande wa Apple Music ni albamu yake mtu mzima Toto Bari Marioo ambayo ina baraa zito kabisa. So nafasi ya tano ni kwake Marioo Nairobi. Nafasi ya sita Zuchu Hujanzidi featuring D Voice All the Way kutokea WCB Wasafi. And then nafasi ya saba Darassa amekuja tena Looking for You, Looking for Your Love featuring Mbosso Khan Mshedede. Nafasi ya nane Jay Melody Turudiane, and then nafasi ya tisa ni D Voice Tunapendana. Alright, nafasi ya 10 Dully Sykes, mtu mzima ambaye anatufungia EA list ambayo mimi nimekuletea. Zipo ngoma takriban 20 hivi, lakini mimi nimeishia kwenye top 10. Top 10 and then wewe utaendelea kwa kuangalia pale nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 20, lakini nafasi ya 10 Dully Sykes Azali featuring Ali Kiba King Saleh Kiba. So hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nimekuandalia kuhusiana na YouTube Tanzania Daily Charts. Wimbo wake Harmonize bado umekuwa ukifanya poa zaidi licha ya kuonekana ni wimbo wa kawaida sana, lakini bado watu wamekuwa wakiupenda. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni cha kawaida lakini bado kimeendelea kupenda. Sasa imagine kwamba hicho ni kitu cha kawaida ama ni mapokezi yake ni ya kawaida ama promo yake ni ya kawaida. Sasa wewe utaniambia katika sehemu ya comment, promo ya kawaida, wimbo wa kawaida, Utunzi wa kawaida ama nini cha kawaida ambacho kinasababisha watu kuona wimbo ni wa kawaida? Lakini katika upande wa manumbers bado unasoma sana, lakini hapo ni upande wa YouTube Tanzania Daily Charts. So Daily Top Music Video, nafasi ya kwanza hapa ni upande wa I mean, upande wa Boomplay. Nafasi ya kwanza ni hii Harmonize X Official Lyrics. Nafasi ya kwanza ni Harmonize X Official Lyrics. Nafasi ya pili ni Nitafanyaje Diamond Platnumz. Nafasi ya tatu Lavalava Ina Maana. Nafasi ya nne Chozi yake Ibra all the way kutokea Konde Gang. So utaamini kabisa kile ambacho Harmony, I mean, African Voice akisema kwamba licha ya kuonekana huu wimbo wa kawaida wa X, lakini bado umekuwa ukiwa na numbers nyingi sana katika mitandao ya kijamii ama katika platform kubwa kubwa ambazo Harmonize anapatikana, Diamond anapatikana, Lava Lava anapatikana. Lakini sasa katika Daily Top Music Video nafasi ya kwanza ni yake mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi all the way kutoka Konde Music Worldwide. Mimi naitwa African Voice signing out, bye bye.